Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu hichi cha Zoom ambao kinafanyika Jumapili. Waasisi ni ndugu zetu wa Tisona, Baraza la Kiislamu la Waislamu wa Amerika. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awazidishie na kadhalika. Tunahuzunika kuwa dada yetu leo ni kipindi cha pili bado yeye akali mgonjwa, lakini insha Allahu Taala tutamwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ampe shifa ya haraka na kuponya kwa haraka inshallah, arudi katika harakati zake za kusimamia mambo ya kijamii, mambo tofauti tofauti, na wote waliokuwa wakishughulikia jambo kama hili. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mahitaji tofauti tofauti. Kwa hiyo tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama, salama salimini, waliokwenda safari ya umra Mwenyezi Mungu awatakabalie na warudize salama, na watakaokwenda Mwenyezi Mungu awapeleke salama na warudishe salama, na watakabalie watakaokuyafanya, na wale ambao kwamba wana azma Mwenyezi Mungu atawatimizia. Kila ambaye ana hamu ya kwenda kuhiji, kwenda kumzuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rabbi, kwa mahaba yako juu ya mtume wako twakuomba ya Rabbi, kila anayetamani kwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu amuinulie hatua. Ya Rabbi, kila anayetamani kwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu amuinue hatua. Ya Rabbi, kila anayetamani kwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi ende akamzuru Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa wazazi wetu, walimu zetu, ndugu zetu, marafiki zetu, majirani zetu, Mwenyezi Mungu awarahamu, wafutie dhambi zao, waondoshee aibu zao, watakabalie mema yao. Na sisi ikifika wakati wetu, ya Rabbi, tupe husnul khatima ya Rabbi, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Kwa kuwa tumekurubia Ramadhani na pengine huenda wiki ijazo hizi mbili tusiwe na darasa, pengine kwa ajili ya baadhi ya safari nitakazokuwa kusafiri, pengine sitopata muda wa kufanya darasa mpaka tena ima tena hatujui ile siku nitakao kurudi tutaipata tena Jumapili.
Maana tarudia mwisho mwisho wa Shaabani, tarehe 25 Shaabani ndo narudi kutoka safari. Kwa hiyo hatujui tutapata kipindi cha Tisona au ndo tutakutana katika madarasa Ramadhani insha Allah taala, Mungu akituweka hai na uzima. Nimeona tuzungumzie al-istidad li Ramadhan, kujiandaa kwa ajili ya Ramadhani. Ndugu zangu, hakuna kitu kwa mwanadamu ambacho kwamba kinakuja sudfa hivi hivi. Si maana kwamba haiwezekani, yawezekana, lakini wengi walofaulu walipangilia. Kuna mambo sisi tumeatiwa khiari na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujichagulie, tujipangilie, na kuna mambo hatuna khiari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humwafikia mtakaye tu basi, wewe ukainuka hivi hivi hivi. Lakini ukisoma nususi za aya na hadithi, Mwenyezi Mungu atuambia walladhina jahadu fina, wale waliojitahidi. Maana si maana walitamani. Mambo hayaji kwa kutamani tu, mambo yaja kwa kuyapangilia. Mara nyingi sisi Ramadhani yatushtukizia kivipi? Hatuna plani, yani tuna mipangilio gani kwa ajili ya Ramadhani? Tumeiandalia nini Ramadhani? Tumeikusudia nini Ramadhani? Hatuna. Ramadhani yatushtukizia tu pap, tukaona tuko ndani ya Ramadhani. Haitakiwi. Ndio pale mtu kawa hajui kweli kuna darasa wapi na wapi, yaani wewe bado ulikuwa hujui, hajui. Kwa hiyo ni muhimu tujiandae kwa ajili ya Ramadhani, ili Ramadhani ikifika khalas, insha Allah Mwenyezi Mungu, Allahumma barik lana fima baqiya min Shaaban, e Mola tubarikie hizi siku zilizobakia katika Shaabani, wabalighna Ramadhan, na utufikishe Ramadhani hali ya kuwa ni wazima, hali ya kuwa na afya yetu, hali ya kuwafikiwa kuyafanya mazuri ndani ya Ramadhani. Wengi wanaofaulu katika Ramadhani ni wale waliojipangilia kabla Ramadhani. Na katika mpango mzuri wataka tuipangilie Ramadhani, mwanzo kuifurahikia Ramadhani. Vipi sisi twafurahi kwa kuwa Ramadhani imekurubia? Kila mmoja katika sisi ajiulize, hal nafrah li Ramadhan? Je, sisi twafurahi? Hal nafrah biqudumi Ramadhan? Ni kweli sisi twafurahia? Ikiwa twafurahia, ndugu yangu, kuwa mkweli, wakati kuna mgeni waja, wamtamani, wampenda, wamtukuza, wamuadhimisha, wafaidika naye, kweli utakuwa huna maandalizi ya kumpokea? Aibu Muislamu, Ramadhani yaja hajapangilia namna ya kuipokea. Kwa hiyo kitu cha kwanza twatakiwa tuipokee Ramadhani kwa kuifurahikia, tuwe na shuur bilbahjati wasurur, hisia ya nderemo, ya shangwe, sijui haipendezi kusema ya nderemo, ya bashasha, furaha, kwa sababu ya kuupokea mwezi ambao kwamba ndani yake sisi twafaidika nao. Ramadhani haifaidiki na sisi, mimi na wewe, lakini vipi tutafaidika na kitu hatujakipangilia? Kitu cha kwanza, alistidadu ruhi. Kabla hujaandalia utakula nini, utakula wapi, utafuturu nini, utakula bembe nini, mwanzo jiandalie kiroho. Tauba nasuha, tubia na madhambi, kwamba inshallah Mungu ajalie, inshallah nisifanye tena dhambi, aniafikie nisifanye tena dhambi, na dhambi nilozifanya Mwenyezi Mungu anifutie, Mwenyezi Mungu anisamehe.
na asinirudishe tena katika mtihani wa madhambi, asinionde kwa kufanya dhambi. Si tu kukithirisha istighfar, na ndio baadhi ya wanazuoni wakatwambia Mwenyezi Mungu aliteremsha inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi katika Shaabani, ili tunapokithirisha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni haraka kutakabaliwa tunachokiomba, na kikubwa tunachokiomba kwamba sisi Mungu atujalie tuwe ni watu wa Ramadhani. Ndugu yangu, suala siku zote ukijiuliza ulize suala mbili: vipi wewe ndani ya Ramadhani na vipi Ramadhani ndani yako? Usiwe wewe waathirika na Ramadhani, lakini ya Ramadhani haijaathirika na wewe. Ramadhani ina hisia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema njia tu ukipita ukamtaja Mwenyezi Mungu yajifakhirisha ile njia, na njia ambayo imepitwa hakutajwa Mwenyezi Mungu. Kuna watu wameiathiri ardhi mpaka wakifa ardhi na mbingu inalia, na kuna watu hawana athari yoyote, hawakuathiri ardhi kwa chochote, bal athari zao ni mbaya. Mwenyezi Mungu asemaje? Fama bakat alaihim samau wal ardh, kufa kwake hata ardhi na mbingu hazikulia, hazikusikitika, kwa sababu huna athari yoyote ulioiacha. Acha athari nzuri mpaka Ramadhani isikitike. Wewe unaiaga Ramadhani na Ramadhani ya kuaga wewe, nyote mnasikitika, kila mmoja anasikitika kwa mwenzake. Yaani ule mgeni anapokwenda sehemu, yeye akawa mzuri na wale walompokea wakampokea uzuri, wakiagana lazima wawe na huzuni wote wawili, lakini sio mmoja bye, haya kwa heri, maasalama, mwingine si haba, alhamdulillah. Haitakiwi namna hiyo. Kwa hiyo tujiulize, je, Ramadhani yatufurahikia kwamba yaja sisi tupo? Ikiwa wewe waifurahikia kwamba yaja, nawe itakufurahikia. Kwa hiyo tujiulize hali yetu. Je, sisi twaifurahikia Ramadhani? Na je, Ramadhani yatufurahikia sisi? Ikiwa sisi twaifurahikia Ramadhani, basi na Ramadhani itakuwa yatufurahikia sisi. Kwa hiyo kitu cha kwanza tuifurahikie Ramadhani bilbahjati wasurur. Kadhalika at-tauba nasuha na istighfar, kwa sababu Ramadhani kitu kikubwa kiloetwa ndani ya Ramadhani ni kitu ambacho kwamba ni cha kufuta dhambi. Ramadhani kitu kikubwa kilioko ndani yake ni namna gani tutafuta dhambi. Sasa tuifurahikie Ramadhani kwa kuwa unakuja mwezi wa kufutiwa dhambi na mwezi wa kuongezwa ibada na mwezi wa kuongezwa kheri. Kwa hiyo lazima tufurahi kwa ajili ya Ramadhani. Kadhalika kuzidisha ibada kabla Ramadhani.
Kama ulikuwa wasoma aya moja usome zaidi ya aya, usome sura kama juzu uongeze juzu mbili, kusudi ili ikiingia Ramadhani una uwezo mkubwa zaidi. Lakini ikiwa wewe huna lolote ambalo kwamba utaliongeza kwa ajili ya Ramadhani, itakuwa kazi kwako ngumu ndani ya Ramadhani. Sasa tukithirishe kusoma Qur'ani, sio tungoje mpaka Ramadhani ndio tuifute fute miswafu tuiangalie. Kadhalika kufurahia kuwa ni wakati mzuri zaidi katika kufanya ibada. Wakati wa qiyamul layli utakuja, wakati wa tahajjudi, wakati wa swala za tarawehe, wakati wa kusikiliza madarasa, kusikiliza tafsiri za Qur'ani, kuisoma dini yako. Kwa hiyo kitu cha kwanza tatakiwa al-istidadu ruhi, tujiandalie kwa tauba sadika. Kadhalika katika kujiandaa kiroho ni kujiandalia na usome ahkamu saum, jua mambo yanayolazimu kwa anayefunga, mambo ambayo ni karaha kwa aliyefunga, mambo ambayo hayafai kwa aliyefunga, na adabu za aliyefunga. Ukifunga takana uwe na adabu aina gani? Kadhalika alistidad aljasadi, kujiandalia kimwili, mwili wako uandae. Tadriba ala siyam, funga hata siku moja mbili kabla haijafika nisfu Shaabani. Maana kisha kuingia nisfu Shaabani, ikiwa huna kawaida ya kufunga Jumatatu na Alhamisi, hufai kuanza saumu, ila ikiwa kwa ajili ya kulipa sawa. Kadhalika katika maandalizi ya kimwili, kupangilia namna ya kulala, namna ya kuinuka, yani upangilie utalala saa ngapi, utainuka saa ngapi, daku atakaule saa ngapi, utapumzika saa ngapi, utakula saa ngapi, utakula chakula aina gani, mpangilio wako wa kula utakuwa vipi. Sio wewe jilie tu, utakuwa na uzito kwenda kwenye tarawehe, utakuwa uzito kwenda kwenye tahajudi, utakuwa na uthakili kuinuka alfajiri, utakuwa na uthakili kwenda madarasani. Mimi nasikitika sana kuona watu ndani ya Ramadhani ukwambia bwana, mimi sitaki kutukua off leave ndani ya Ramadhani, kwa sababu nikitukua leave sijui nifanye nini. Nikiwa kazini angalau napata kujikeep busy na ile saumu. Lakini hajui kwamba akitukua leave akiwa na mpangilio, anajua mimi time fulani mpaka fulani ni ya Qur'ani, time fulani mpaka fulani. Mathalan atakuwa na Qur'ani kwa mfano ana Qur'ani aina tatu. Kwa mfano kuna wakati ni yeye anaisoma ile Qur'ani kama kusoma, kuna wakati anaisikilizia kama Qur'ani, kuna wakati anaitafutia maana, yazungumzia nini, yaelezea nini. Lakini ikiwa hana mpangilio, hajui afanye nini, huyu ataishi siku za kuishi, Ramadhani itamalizika na hatofaidika na kitu. Al-istidad an-nafsi, kujiandalia kisaikolojia, na kujiandalia saikolojia yatatalab, itaka mwanzo Tahdidul ahdaf, malengo yako ndani ya Ramadhani, una malengo gani? Kuna watu wakiingia Ramadhani malengo yao ni kutafuta zaka. Wewe tafuta radhi za Mungu, tafuta radhi za Mungu ndani ya Ramadhani. Kuna watu malengo yao Ramadhani ili afanye biashara sana. Fanya biashara na Mungu wako, hujakatazwa kuuza, kununua, lakini hebu fanya biashara na Mungu wako ndani ya Ramadhani, kithirisha. Kuna rafiki yangu mmoja yuwafanya biashara Ramadhani, lakini ikifika 10 la mwisho yuwafunga kazi kabisa. 10 la mwisho basi hataki tena kazi. Asema wafanyikazi wangu kama hataka kwenda kukaa itikafu ni wao, kama hawataki ni wao, lakini mimi sikuwafunga kwa ajili ya kazi. Weka malengo yako yawe wazi kwa ajili ya Ramadhani. Mimi mara nitaka kuhitimisha hitima 3, 5, 7, 9, 11, 30. Mimi mara hii nataka nikithirishe, nitoe sadaka kiasi cha kitu kadhaa. Yaani ana malengo kwa ajili ya hii Ramadhani. Nini malengo yako kwa ajili ya Ramadhani? Atafkiru alijabi, fikra zako zisiwe na ni za kuleta wasiwasi, nikipata hasara, nikitofanya kazi, nikito. Shati uwe na fikra, mimi nataka kwa Mungu niwe na fungu kubwa na sitoweza kulikosa fungu hilo kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tuwe na atafkiru lijabi, yani kufikiria mazuri tu, kufikiria mambo bora, kufikiria matukufu. Kadhalika atakhtitu almusbaq, mpangilio kwa kitambo. Shati uwe na khitwa musbaka. Khitwa ni plan, umesha plan, umesha program, mimi nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Yani ina maana wewe Ramadhani ushajipangilia kila kitu. Yaitwa atakhtitu almusbaq. Uwe na khitwa ambao kwamba umeipanga. Kadhalika nadhmu waqtaka baina alibadati walamal waraha. Time gani ya kazi, time gani ya kupumzika, time gani ya ibada. Usikae wewe ukawa hujijui, hujijui, hujielewi,
Şimdi
hujielewi, hujitambui. Shati ujielewe, shati ujitambue. Mimi time fulani sio useme kesho tumwachie Mungu. La, wewe panga, lakini mwatie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mipangilio yako uliopanga. Lakini uwe na mipangilio. Mimi nataka nifuturu saa fulani, mimi nataka nilale saa fulani, mimi nataka niende msikitini saa fulani. Al-istidadu al-ijtimai. Kadhalika Ramadhani Una maandalizi gani ya kisociety? Kwa mfano, vipi utaweza kujenga mahusiano yako na jamii au kuyafanya yazidi kuwa strong katika Ramadhani mahusiano yako na jamii, yaani jamii izidi kukukubali zaidi ya ulivyo. Sulhu dhat albain, kuweza familia kuiweka pamoja, familia upate uwe na uwezo wa kuiweka pamoja, ishikane, ielewane, isikizane, ipendane. Kama kuna uwezekano kutembelea jamii, kutembelea familia, kusaidia wenzako kwa kile alichokujalia wewe Mwenyezi Mungu. Una fikra to saidia kwa fikra, una mawazo saidia kwa mawazo, una elimu saidia kwa kutoa elimu, huna saidia hata kwa kuondosha balaa, utesi, dhiki, shida, matatizo. Usiwe wewe itakuwa ni kikwazo kwa wenzako. Una uwezo wa kuwalisha watu plan. Mimi nataka nifuturishe watu watatu, na si lazima uwaite kwako, watakuthakilisha, utawathakilisha. Kuna watu wamezoea wakimaliza kuswali tu wataka kufuturu. Kuna watu futari hawapendi ila wali. Kuna watu futari hawapendi mpaka kueneza kula karibu ya 10. Njia nyepesi iko, tumia futari ambao kwamba ni maarufu, nayo ni bahasha, kazi nyepesi. We panga tu kwa siku, mimi nina 200, nataka kuwafungulisha mwadhini watu wawili, au mi mara hii nimeamua nataka ninunue tende nipeleke sehemu ambazo hazijapelekwa zile tende. Matatizo utakuta kila mtu atakuleta tende misikiti ya mjini, misikiti ya mashamba ikasahaulika mpaka Ramadhani ikamalizika. Yaani wewe saa ingine ukaenda kwenye kutoa darasa ukaambia watu wayusannu aliftaru bitamratin, ni sunna kufungua mwadhini kwa tende. Jamaa ukwambia shekhe, hilo darasa katoe Mombasa, tufuturu kwa tende, tende hiyo itoke wapi? Kuna Waislamu hawajui kufuturu kwa tende, sunna kufuturu kwa tende hawaijui. Sasa wewe tafuta sehemu kama hizo, jaribu kusaidia katika amal khairia, wanaita kuvolunteer katika amal khairia, ima katika kuandaa futari ya jamii. Lakini futari ya jamii iangalie, si futari yoyote ya jamii. Wanaofuturishwa ni maskini. Kuna baadhi ya watu futari zao za matajiri tu, au waalike viongozi fulani, wengine hata si Waislamu. Usivolunteer futari hiyo, tafuta maskini wafuturishe. Kushajiisha pia jamii au familia, kila mmoja jamanini, kila mmoja atafakad, atazame familia yake vipi ndani ya Ramadhani, au familia yako, mkeo, wanao, una uwezo jamanini, mimi naona nataka kila siku kupikwe kama mahamri, maandazi, bajia, kupelekwa msikitini za kufungulia mwadhini kila siku. Washajiisha na wao katika kufanya kheri. Al-istidadu al-amali, maandalizi ya kikazi. Yani amali hapa haipendelewi theory, yani practical, kipractical. Mfano, andaa nyumba yako kabisa, sio ikiingia Ramadhani ndio wataka watu wako kwenye kusoma majuzu, watu wako kwenye madarasa, wewe ndio utengeza mapazia, wewe sijui ndio wakata, sijui watafuta zulia, wewe sijui wewe watafuta mswala, Ramadhani ndio umeshaingia, watafuta nguo ya kuswalia, watafuta nguo ya kwenda kwenye tahajudi. Maana kuna wengine wataka pia guo la tarawehe lingine, guo la tahajudi lingine.
Pia kwenye ibada wataka upambe, sio unadhifu, upambe, aonekane matching. Pia leo amvaa hii, kesho amvaa hii. Sasa andaa haya kabla ya Ramadhani. Atasawuqul mubakkir, shopping, una uwezo nenda markiti mapema, nunua vitu vya mahitaji utakuhitaji kutumia Ramadhani, ikiwa una uwezo wako kamili. Bwana, hii gunia la mchele wa daku Ramadhani nzima, sukari hii Ramadhani nzima, sijui vitu hivi, kitoweo pia kiwa waweza nunua kabisa cha Ramadhani. Hakuna mambo kuna watu siku zote hufurahi kwenda masupermarket wakaenda na markiti. Kwa hiyo nunua zile mustalzamat albeit, zile vitu vinavyotakana nyumbani mapema. Ukimbie zile zahma za kwenda madukani. Nguo zaidi za watoto pia nunua mapema. Pangilia wakati wako, weka program, jadwali maalumu. Mi kwa siku nataka mfanye hichi na hichi na hichi. Ukifanyacho tia tiki, usipokifanya tia X. Kwa nini mimi sikukifanya? Nimefeli wapi? Usiwe wewe mpaka mtu akikupigia simu, bwana una kazi gani? Ah, mimi niko free Ramadhani nzima, mimi niko free, sina programu yoyote. He, Muislamu wewe, kuwa na mpangilio. Al-istidad al-mali, financial, jiandae kifinancial. Kivipi? Weka mizania yako. Mimi nataka kwa siku nikitumia futari 1000, isizidi 1000. Si kwa ajili ya ukavu wala ugumu. Ramadhani si mwezi wa kujiachia. Kuna watu huanda Ramadhani kwa sababu hula, subhanallah, utafikiri toka jela. Yaani kuna watu wakisha kufungua mwadhini utafikiri alikuwa kwa jela, sasa ameachiwa huru. Ice cream ni yeye, sijui milkshake ni yeye, sijui chocolate ni yeye, sijui soda ni yeye. Yaani yeye ataka kubugia na kubugia kwake ni vitu ambavyo kwamba zote machemical. Mwate Ramadhani ikimalizika hilo limekuwa kama kibora. Yaani wewe ukiambiwa huyu mwambia saumu wewe yakufaa, mimi nikifunga nala sana. Sikuala sana, akifunga wa roho. Takhsis mizania li sadaqa, jipangilie kiasi fulani kila siku. Ndugu zangu, hakuna asoweza, ni nadira. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoelezea hadithi, man fattara saiman, mwenye kumfunguza mwadhini, yani mwenye kumfungulisha mwadhini aliyofunga atapata thawabu za swaumu. Masahaba akamwambia, laisa kulluna yajidu ma yufattiru bihi saim, si kila mmoja ana uwezo wa kumwalika mtu futari. Mtume swalla sallam akasema, Mwenyezi Mungu humpa thawabu hizi kwa ubaye wa tende, ubale ule tende moja ukimpa mwenzako, au madhkati labanin, au tama la maziwa, au sharbati main, au tama la maji. Hivyo washindwa kwa siku kutoa 50 kila siku Ramadhani kwa ajili ya kufuturisha mtu, 50 tu, 50 tu, 50 tu, si zaidi, isizidi. Lakini utaweza hilo 50 ifanye times 30, 5 mara 3 15, hiyo ni 1500. 1500 panga hizi kila siku mimi nikitoka natoa sadaka 50. Weka kipimo maalumu ambacho wakijua hichi ni cha sadaka, na kama kuna zaka kiweke. Tabarru, jitolee kwa vitu tofauti tofauti, chakula, nguo, sijui nini, msaidie atakaye kutibiwa, vitu tofauti tofauti. Angalia Ikiwa si thakili kwako wewe maskini ambaye utaweza kufuturu naye kila siku au wafuturishe kila siku. Al-istidad thaqafi, maandalizi ya kielimu. Ramadhani pangilia uzidishe mustawa wako wa kielimu. Isiwe Ramadhani wewe huna ufaidikacho hata kimoja. Lazima uwe kuna kitu utafaidika nacho ilmian, kielimu, kiutaalamu. Kusoma ndani ya Ramadhani kama tulivyotangulia, kama ni kusoma elimu, kusoma Qur'ani, lakini isiwe kama kawaida. Nimekwambia uchache huwa na aina tatu za Qur'ani. Qur'ani ya kuisoma wewe kama kuisoma, Qur'ani ya kuisikiliza wewe kama kuisikiliza, na Qur'ani ya tafsiri, upate ujue maana yaliyomo ndani ya Qur'ani. Soma ujue faida za Ramadhani, fadhila za Ramadhani, hukumu za Ramadhani, malengo ya Ramadhani. Sikiliza sana mihadhara, penda kwenda madarasani au sikilizia siku hizi kwenye mitandao. Penda, angalia wewe ni nani utamsikiliza ndani ya Ramadhani ili upate ufaidike. Kadhalika alistidad ad-da'wi, jiandae kwamba na wewe angalau utumikie hii dini katika Ramadhani, ima kwa kumshajiisha mwenzako kwenda kwenye madarasa, au zamani ilikuwa darasa pengine kuipata mpaka upewe kaseti. Siku hizi hakuna tena kaseti. Angalau saidia kusambaza, tuma, angalia ni klipu gani umeona umefaidika, wasambazie wendani wako. Si tu hakikisha unachokifanya ndani ya Ramadhani chochote cha kheri wafurahikia. Usifikirie ukilisha umepoteza. Usifikirie ukivisha umepoteza. Au isikupitie katika fikira yako, mimi bwana Ramadhani nimespend sana. Utakuwa wewe hujafanya kitu, hujaielewa Ramadhani. Kila ufanyacho angalia ni opportunity Mungu amekupa ili ukifanye. Unapotoa furahia kwa Mungu amekuwafikia wewe ukapata na wewe ukatoa, na akakuwafikia ukapata wenye kumpa. Unaposaidia furahia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kukusaidia wewe mpaka ukaweza ukasaidia waja wake. Unaposoma furahia kwa Mwenyezi Mungu amekupa taufiki mpaka ukaweza ukaisoma Qur'ani yake ukaizingatia. Unapopata faida katika maelezo yoyote, darasa yoyote, usibaki nayo wewe kama siri. Peana wenzako, wasambazie wenzako, onesha haja na shida kuwa wewe wahitaji wenye kuwasaidia. Utawaonesha vipi? Kwa kufurahia. Mungu awajaze kheri, Mungu awabarikie, Mungu na nyie awape furaha zaidi ya mlivyonifurahisha mimi. Sio wewe wakati wa kuaga haya sawa, kama siku nyingine itakuweko nitawaambia, manake msiniangalie angalie tena mkaona mimi mwaja. La, isiwe namna hiyo. Furahia. Kadhalika Ikiwa utaweza kwenda kushirikiana kula na wale wasokuwa na uwezo, kama kuwapa furaha, leo kafuturu na hawa, kesho kwenda kufuturu na hawa, ima sehemu yao, leo fungua mwadhini na hawa, lakini lillahi taala, sio kwa wewe wenda wataka kuitangaza brand yako au sijui wataka kutangaza msimamo wako. Mimi nataka kiti, nataka usitaki kiti wala godoro. Mimi nimekuja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika tujitengeze tabia, badilika. Itakuwa haina faida ikiwa ni mtu amezoea kunena machafu, kuzungumza mabaya, kuzungumza maovu. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuelezea kwamba ikikurubia Ramadhani, nada munadi, kuna malaika hulingania, ya baghi alkhair aqbil, e unayotaka kheri elekea, manake msimu wa kheri umefika. Wa ya baghi shar aqsir, na wewe upendao maovu shika breki. Wewe bado ndani ya Ramadhani wataka kufanya na mabaya. Kadhalika katika kitu ambacho kwamba sisi tukisahau ndani ya Ramadhani ni kuwajulia wagonjwa. Wagonjwa husahauliwa ndani ya Ramadhani kwa kuangalia pengine mayatima au watu wengine. La, ni muhimu nao wale wagonjwa wanaokula mchana ndani ya Ramadhani, haswa hospitalini, wapelekewe mafuruti, wapelekewe vitu vizuri vizuri, wasione wamekuwa wanyonge. Hata chakula kama watapikiwa chakula kama kinachopikiwa anaifunga futari nzuri nzuri ni bora. Kadhalika wale wafungwa walioko majela, henda baadhi yao pengine kosa halikuthubutu, ameshindwa hoja tu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaeleza masahaba kwamba innakum takhtasimuna fiya, nyi huja mkaniletea kesi mimi, walaalla ba'dukum alhanu bihujjatin min ba'd, henda wengine wakawa ni mahodari katika kujieleza, ni hodari katika kujitetea, na mimi ni binadamu nikahukumu kwamba haki ya huyu kumbe si yake, yoyote nitakaye kumpa haki na kumbe hastahiki, lakini ni uhodari wa kuzungumza, ni uhodari wa kujieleza, ni uhodari wa kusema, ni hodari wa kupanga maneno. Asiseme kwamba hata Mtume aliamua. Fa innama aqtati'u lahu qit'atan min nar, mimi namkatia kipande cha moto, sijui ila Mungu akinipa wahi. Sasa henda miskini, kuna watu wameshindwa na nguvu za mawakili au wameshindwa na nguvu za chochote, lakini ilikuwa hastahiki kufungwa miskini. Ni mtu alimwambia nitakuonesha mpaka nikutie ndani, mpaka nikufunge, na kweli akamfunga. Tuangalie wale, na hata ule alikuwa amefanya makosa, henda kawa ni wangapi walitubia jela, ni wangapi walisilimu jela, ni wangapi waliongoka kwa kuingia jela, ni wangapi walikuwa wazuri, kama ni wangapi waliingia jela wakaongoza wenzao. Kadhalika Tujiandae na hii Ramadhani kwa kusameheana. Haifai wewe waishi ndani ya Ramadhani na una kinyongo na mwenzako. Sijui ni saumu gani ya mwenye kufunga naye ana chuki, naye ana utesi na mwenzake. Mimi sizungumzi utesi na ndugu yake, na mwenzake tu. Na katika kitu cha kusikitisha ni kupatana kwa ajili ya Ramadhani, sio kwa ajili ya Mungu. Ndugu yangu, Ramadhani imekurubia, mimi naomba msamaha kwa ajili ya Ramadhani, kwa ajili ya Mungu. Kama haijakurubia singetaka kupatana. Patana kwa ajili ya Allah. Innama nut'imukum liwajhi llah. Mimi sikulishi kwa wewe maskini, mimi nakulisha kwa Mungu ataka nilishe maskini. Tusameheane, na mbora ni yule anayesamehe kabla hajatakwa msamaha. Aseme yoyote ambaye amenikosea kwa kujua au kwa kutojua, kwa kukusudia au bila kukusudia, ya Rabbi nakushuhudiza mimi nimemsamehe kwa ajili yako wewe. Unajua, wate niwaambieni kitu kimoja, na hichi ni hakika. Unapokuwa na ugomvi na mtu, unapokuwa na chuki na mtu, unaumia ni wewe kuliko yeye. Yaani mtu akiteta na mimi ataumia yeye zaidi kuliko mimi. Maana yake mimi nikimuona Bukhari 50 fi qarari makin, yeye huzidi kuumia. Kisaikolojia, ukimchukia mtu wewe ndo waumia zaidi. Ishi bibasata, dunia fupi, maisha mafupi, hayastahiki kuweka chuki. Ishi bihana, ishi kwa furaha. Kila ukionekana wewe wa smile tu, kila ukionekana wewe wa smile. Yaani dunia ni siku tatu. Jana ishapita, ndo ishapita. Alolia jana ndo yamekwisha, alocheka jana imekwisha, alohuzunika imekwisha. Na leo na kesho, kesho hatuijui itakuja na lipi. Kesho hatujui itakuja na lipi. Tutakuweko wala tutaambiwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusni alkhatima. Huijui kesho, ilobaki ni leo. Raha jipe mwenyewe. Ya nini wewe kufikiria fulani amenifanya kadhaa, fulani amenifanya kadhaa, fulani ameniudhi, fulani amenikera, fulani amenituka. Ya akhi, hakuna tena time hiyo. Fungua new chapter. Hakuna atakayekupa raha, raha jipe mwenyewe. Unajua Shakespeare alisema maneno, asema hakika hakuna anayekufurahisha, wajifurahishe mwenyewe, na hakika hakuna anayekuudhi, wajiudhi wewe mwenyewe. Akatoa mifano, asema wakati unaposifiwa na unayempenda wafurahi sana, sema asante bwana, shukrani bwana. Wakati unaposifiwa na mtu ajua ni mnafiki, amekusifu pia, mnafiki tu yule bwana. Sasa ni wewe uliochukua maamuzi. Maamuzi ya kufurahi kwa mara ya kwanza ni wewe uliamua, na maamuzi ya mara pili kutofurahi ni wewe uliamua. Na kuudhiwa pia, atakuja mtu mumeshibana, mwapokonyana mpaka za kwenye kanwa za mdomoni, uzungumze naye kombe, we bwana, we hujaacha tu upumbavu wako. Haya bwana, hakuna neno bwana, lakini mimi nakwambia serious bwana, na huku wacheka. Aje mwingine hamkuzoeana, umwambie jambo, kwambie bwana, acha upumbavu wako. Mimi mpumbavu?
Huyu wa kwanza amekwambia neno ile ile kukasirika. Sasa ni yeye amekukasirika, amekukasirisha au ni wewe mwenyewe umetaka kukasirika? Na ndio kaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani aliwasifu waja wake akasema, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam. Yani hajui kureact yeye. Wewe tukana utakapotukana hajui, kwa sababu ukitaka kumuudhi anayekuudhi usiudhike. Basi short and clear. Yes, wafanya lengo akutie pressure, yeye fanya lengo akuudhi, yeye fanya lengo akukoseshe raha. Na mimi bukhair wa 50 fi qararin makin, hata habari sina. Chembe cha watu kule kwetu kuna sehemu watu kwambia naliwapare, mi hata habari sina. Lakini wewe nini kidogo tayari ushalepuka. Kwa hiyo jifundishe Ramadhani kusamehe. Kabla Ramadhani jiandae kwa kusamehe. Hakuna Mwenyezi Mungu asemaje? Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Si jambo dogo kuweza kusamehe, ni katika azmi al-umur, matakufu ya mambo, lakini ni katika jambo la mfanya binadamu aishi na stress free, na dhiki na habari kamwe. Lakini wewe kila kitu cha kutia dhiki, kila mtu amuona ule ni kadhaa, ule ni kadhaa, ule hatumpendi, ule ana chuki na mimi, ule hana raha na mimi, ule sijui ule. Yaani wewe binadamu aina gani? Kadhalika Ramadhani ina kumi la kwanza, kumi la pili, kumi la tatu. Tahadhari uende vice versa. Mara nyingi sisi Ramadhani twenda na kinyume. Baadhi ya wanazuoni watuambia kwamba awaluhu rahma, kumi la kwanza ni la rehma, yani ni la wewe ujirahamu ili Mungu akurahamu. Lakini sisi twenda kinyume, sisi twalirahamu lile kumi la kwanza kwa ibada nyingi. Yani sisi ndani ya kumi la kwanza utakuta kila mmoja misikiti imejaa, alfajiri imejaa, dhuhuri imejaa, alasiri, kumi la kwanza. Na yatakiwa kumi la kwanza ni la rahma, tujirehemu nafsi zetu na mabaya na maovu na utesi ili tupate rehma Mwenyezi Mungu. Kumi la pili ni maghfira, yani ni kumi la kuzidisha ibada ili tupate msamaha. Lakini sisi kumi la pili ni la maghfira, la kusamehe. Sisi ulisamehe lile kumi, ukaona misikiti anza kupungua, tukalisamehe lile kumi. Kumi la tatu ni itqum minan nar, ni uondosho, kuwatwa shingo huru na moto. Sisi huidia lile Ramadhani kumi la tatu, tukawa madukani, wenye kwenye slasha, sijui flasha, ukakuta watu sasa ni mabarabarani, ni madukani. Kumi la mwisho watu watakiwa waonekane misikitini. Yahi, hakuna kitu kumi la mwisho utakinunua kimebadilika kuliko kumi la lau ukafanya shopping hivi sasa better. Alafu kijana hajui hii imenunuliwa kumi la mwisho. Kijana kuanzia leo ukamuonesha bana, hizi nguo zako zaidi, ashukuru. Huwa kila siku akikaa, baba Idi lini? Baba Idi bado siku ngapi? Huna haja kungojea. Kama una uwezo sasa hivi wanunulie watoto wako nguo, usiingie tena dukani makumi la mwisho. Kwa hiyo tusende kinyume. Kumi la kwanza tujipinde sana kama mazoezi, kunyosha misuli. Kumi la pili entertainment. Kumi la tatu ni mechi. Tujue sasa tumeingia kwenye mechi, ndo kipindi cha fainali sasa. Tujikaze sana. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kana idha dakhala alayhi al-ashru al-awakhir min Ramadhan shadda mizara wa aiqadha ahla, alikijifunga masombo, kinaya kwamba sasa hakuna tena time ya kukaa kutia story, sijui kwenda barazani, sijui kwenda maskani, sijui kwenda kijiweni, sijui kwenda madukani. Watu ngoja kumi la mwisho wakaanza kufungua na maduka usiku. Hayawatoshi mtana bado na usiku pia.
Wewe fungua new chapter wewe na Mola wako masiku ya mwisho. Kwa hiyo ndugu zangu, hatutoweza kufaulu ndani ya Ramadhani itakiwavyo ikiwa tutakosa nukta muhimu sana, nayo nini malengo yako ndani ya Ramadhani? Nini plani yako ndani ya Ramadhani? Usishangae ukifeli uone sababu ya msingi ni kukosa plan ndani ya Ramadhani. Wewe program, wewe pangilia, kisha mwambie ya Rabbi, hii haya ndio nilopangilia na kuomba uniafikie. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Tisona kuna suala? Hakuna swala kwenye YouTube?
Ishaenda.
Ha?
Hakuna, ishaenda.
Zishaenda?
Ninaangalia hakuna swali.
Oh.
Leo kuingia TikTok.
Iko? Si.